Looking ahead to the start of another exciting season of European Club.
Ilikuwa sherehe ya draw ya klabu bingwa bara Europa na huku McDonald Mariga anayesakata soka na klabu ya Inter Milan waliotoa dimba hili chini ya Jose Mourinho gargazana na Tottenham ya Uingereza, Werder Bremen ya Ujerumani na Twente.
Inter, Internazionale Milano, three times winner.
Dennis Oliech atakuwa anavaa njumu zake dhidi ya Ajax, mabingwa wa zamani na vigogo wa Uhispania Real Madrid pamoja na AC Milan waliotawala Italia.
Madrid. Real Madrid, Club de Football, Real Madrid.
Je, ana kiwewe kuhusiana na kundi hili?
Karatasi ikiandikwa unajua ndio maybe wako wa kwanza, but tukiingia hiyo kiwanja score zitaanza 0-0. Hata maybe wanaogopa, maybe hawajui Auxerre wako na surprise gani.
Oliech anakiri kwamba kufuzu kwao huenda kukatoa mwamko mpya nchini, kwani wachezaji wa ligi kuu watapata changamoto pia.
Ina encourage wa Kenya tunaweza icheza kama vile wa Spain wanaicheza au Italy wanaicheza. So ni kuencourage ma local players wetu.
Na huku vigogo kama vile Liverpool wakishindwa kufuzu kwa dimba hili, mshambulizi huyu amedokeza kwamba ananuia kujiuza kwa maskauti wa bara Europa.
My dream is to play in big clubs. It doesn't have to be England or Spain or France. At least it's just to play on the biggest level you can play.
Kufuzu kwao katika fainali hizi kumeleta msisimko katika kambi ya timu ya taifa.
Ni tendo kubwa kwa wao, kwa Wakenya wote, kwa mashabiki wote na mashabiki wanaowafuatilizia.
Na huku klabu ya Lanwanga ya Baku pia ikiwa katika mabano ya dimba la bara Europa ya UEFA, huku Mwamba akiwa mshiriki wa awali, bila shaka dimba la klabu bingwa bara Europa huenda likapata Wakenya wengine wengi, kwani ligi kuu ya taifa imeonyesha kukomaa kwake. Huku hao yakijiri, timu ya taifa Harambee Stars iliondoka asubuhi kuelekea Guinea Bissau kwa mchuano wao wa kufuzu kwa kombe la barani dhidi ya Guinea Bissau. Mchuano huo utasakatwa hapo kesho. Hassan Juma, KTN Michezo.